Ingia, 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 uwe mmoja wa kondoo.
Oh, ingia, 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 uwe umoja wa kondoo.
Ingia, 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 uwe mmoja wa
Ingia, ingia mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Ingia, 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 uwe umoja wa kondoo.
ingia, ingia, ingia,
Ingia, ingia, ingia, ingia, ingia, uwe umoja wa kondoo.
ingia, ingia, uwe mmoja wa kondoo.
Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, tumefika muda wetu wa kuanza ibada. Acha niwasihi nyote mshimame tuanze ibada yetu, na tutaanza na maombi. Urakoze Mwami Uhoraho, Mwami mwiza Nyeningabo, twongeye gukenguruka Yesu Kristo ko wongeye kudushikana mw'uyu mwanya mwiza Mwami Data wo kuguhimbaza no kumva ijambo ryawe. Wabanye natwe Mwami mw'ijoro rihise uratuzigama. Mwami, wabonye ko dukwiye gushika muri aya masaha ya none Yesu. None turakwinginze bana natwe muri porogaramu yose. Mwami Uhoraho, Mpwemu Yera wawe abane natwe mu byo byose dukora. Yesu Kristo, mwaka kanya ube hafi yacu, udukomeze, udukoreshe nk'uko ugomba Yesu Kristo. Yesu Mwami Uhoraho, twongeye kukwereka abo bose bakiri mu nzira batarashika, nabo Mwami ubane nabo, ubarinde mu nzira aho baca hose. Yesu, amaraso yawe Mwami abakikuze, nabo bashika amahoro. Yesu Kristo, urakoze Mwami kuza kubana natwe, marayika bawe baza kuturinda, Mpwemu Yera wawe aza kudukomeza mu bikorwa byawe. Urakoze Mwami kuza kubana natwe, ni mu izina rya Yesu Kristo tubisabye, amen. Amen. Ndiyo, tutaenda kuimba wimbo.
Turaririmba ururirimbo,
Huu wimbo utatufikisha kwenye kujiombea msamaha.
ururirimbo rudutwara mu kwisabira imbabazi.
Najua tumeshinda wiki nzima
Ndazi ko tumaze indwi yose
bila kuja hapa kanisani.
tutaza mu ishengero.
Najua mmoja walikuwa hapa jana,
Ndazi bamwe bari ngaha yesterday
na kuna wengine wiki naisha bila kufika hapa.
n'abandi haheze indwi batari ngaha.
Na ndio muda huu tunatoa kujiombea msamaha mbele hatujaanza mambo mengine.
Nico gituma dutanga uyu mwanya kwisabira imbabazi before dutangura ibindi bintu.
Ndo tutaimba namba 35 kwa lugha ya Kiswahili.
35.
Nimefika kwake Yesu na rohoni mwangu sasa, jua lake la neema linang'aa kila siku, roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha. Pepo za neema yake zinavuma ndani yangu, na mawimbi ya wokovu yananijia sasa. Roho yangu imefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, Amefanya kao kwangu, nimepewa mfariji, roho ya ahadi yake, roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha. Siku Roho afikapo, mtajua kwa hakika kwamba ninakaa kwenu. Ndivyo Yesu nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha. Kweli amefika kwetu, sasa yumo ndani yetu. Tujitoe kwake Mungu, aioshe roho yako, roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha. Yesu atakapokuja katika utakatifu, nitafananishwa naye, nitamshukuru sana. Zitakuwa nyimbo nyingi tutapoingia mbingu, na milele tutaimba na kusifu Mungu wetu. Roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha. Ndiyo, tufungue kitabu chetu cha Zaburi,
Fungure igitabo cyacu muri Zaburi,
Zaburi 57, tutaanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 5.
Zaburi 56, umurongo wa mbere gushika kuri 5.
Unihurumie, e Mungu, unihurumie, maana kwako na kukimbilia usalama. Kivulini mwa mabawa yako nitakimbilia usalama. Hata hapo dhoruba ya maangamizi Itakapopita. Namlilia Mungu mkuu, Mungu anikamilishaye nia yake. Tatu, atanipeleka msaada toka mbinguni na kuniokoa. Atawaibisha hao wanionishambulia. Mungu atanionyesha fadhili zake na uaminifu wake. Nne, mimi nimezungukwa na adui wenye uchu wa damu kama simba. Meno yao ni kama mikuki na mishale, ndimi zao ni kama panga kali. Tano, utukuzwe e Mungu juu ya mbingu, utukufu wako uenee dunia kote. Amen. Tuombe msamaha.
Twisabire imbabazi.
Urakoze Yesu Mwami uhoraho, twongeye kuza imbere yawe Yesu Kristo, twongeye kuza Mwami gusaba ikigongwe, dusaba imbabazi muri ibyo byose Mwami. Mwami tukugirira ibitaguhimbaye, urabizi kandi urabitahura, uratuzi uko twitwara ibihe byose, uratubona Mwami ibyo dukora. Mwami uhoraho, nico gituma tuje imbere yawe kugira ngo duharire Yesu Kristo, tuje imbere yawe kugira ngo Mwami utwoze n'amaraso yawe, tuje imbere yawe kugira ngo Mwami uduharire kuko uri Imana nyene imbabazi. Ndazi Mwami dukora ibidaguhimbaye, iminwa yacu ivuga byinshi Yesu Kristo, amaso yacu araba byinshi Mwami bidaguhimbaye, ndetse n'imitima yacu twama twifuza Mwami ibigusesema. None Mwami turaje imbere yawe kugira ngo Mwami uduharire, utugirire ikigongwe. Yesu Kristo Mwami uhoraho, turaha imbere yawe ishengero ryose rikoraniye ngaha imbere yawe Mwami, kugira ngo Mwami riharirwe nawe Yesu Kristo. Ntitwoshobora gutangura ibikorwa byawe tutagusabye imbabazi Yesu, tutogejwe n'amaraso yawe, tutagizwe basha imbere y'amaso yawe Yesu. Tugirire ikigongwe Mwami, duharire Yesu Kristo Mwami uhoraho, utwongere Mwami, udukure muri wa mugwi w'abanyabyaha, udushire mu mugwi w'abera bawe Yesu Kristo. Hariho bamwe Mwami barindira ukuza kwawe Yesu. Mwami uhoraho, tugirire ikigongwe. Era abadukoraniye ngaha, abana ku bakuru Yesu Kristo, ndasabye Mwami uhoraho, twese Mwami duharirwe nawe. Ya maraso Mwami yawe wavuye ku musaraba, amwe Mwami watugirira ikigongwe, yongera asesekare Mwami mw'ishengero, yongere Mwami aduharire Yesu, atwoze Yesu, atuvane Mwami ibyo byose Mwami bidahuye n'ubugombe bwawe Yesu Kristo. Mwami uhoraho, bya byaha bitwigiza kure y'inyonga zawe, wongere Mwami ubitwoze utuvaneho, kugira ngo Mwami tube hafi yawe, kugira ngo Mwami dukundwe nawe, kugira ngo Mwami twame tugendana nawe Yesu. Urakoze kuri Imana nziza, urakoze kugiye kutugirira neza, ndetse hariho n'abandi Mwami batarashika ngaha, nabo Mwami turabasabiye imbabazi, turabasabiye ikigongwe Yesu, turabasabiye Mwami ubaharire Mwami, nabo batarashika ngaha, nabo nyene Mwami sibo beranda imbere yawe, turabasabiye nabo baharire Yesu Kristo. Wowe ukoze Mwami uhoraho, shishikara kubana natwe, shishikara kuturinda Yesu, aho tugenda hose Mwami wamuri kumwe natwe Mwami, kugira ngo Mwami uduhanure nituje mu mosha mabi, nituje mu bibi. Kandi urakoze kuri Imana nziza, turashimye Mwami kuduhariye kandi utugize abera imbere yawe. Ni mu izina rya Yesu Kristo tubisabye, amen, amen, amen. Ndiyo tukae,
Twicare.
ndiyo tutaendelea na nyimbo za wokovu,
Turabandanya n'indirimbo zo muri wowe,
alafu mengine tutaendelea nyuma.
hanyuma ibindi Kaze muririmbyi.
Karibu mwimbishaji.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tutaimba wimbo wa wokovu Kiswahili namba 141.
Turaririmba ururirimbo muri wokovu y'igiswahili 141.
Mwokozi wetu anatupa furaha duniani, atuongoza kwa neema na anatujibu. Tazama yuko pamoja nasi, neema haitaisha kamwe. Haleluya, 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 amina. Tazama yuko pamoja nasi, neema haitaisha kamwe. Haleluya, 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 amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaiona furaha kubwa huko juu mbinguni.
We see a great joy in heaven.
Kwa hiyo tujitakase
So we need to repent and be so we can see heaven.
ili tuone mbinguni, kwa sababu kuna furaha nyingi.
Because there's a lot of joy.
Kwa hiyo acha tumkaribishe mchungaji
For that, let's welcome Pastor.
Joshaphat atupokelee wageni.
Pastor Josephat to welcome our visitor.
Karibu.
Welcome.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naamini sisi wote ni wageni kwa siku ya leo.
I believe everyone, each one of us, we are guests today.
Tumpepee Yesu, tumpepee Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Mkono wako huu unapepea ni shukrani kwamba Mungu amekulinda.
When you raise your hand, it means that you're thanking God for protection.
Kama kuna mtu ni mara ya kwanza kushiriki pamoja nasi,
If today is your first day together here with us,
anaweza akainua mkono tumuone mahali alipo, na kama hakuna,
you may raise your hand so we can see you where you are. And if it is no one,
ili naona tunaweza tukaendelea.
we may continue.
Tuache watu wa Newport News umoja asimame apepee kanisa.
Let's welcome Newport News people. One can stand up and
Amen. Ubridge, mtu mmoja apepee kanisa.
we'll bridge one person.
Ubridge. Amen. Fredericksburg, mtu apepee kanisa.
Frederick,
Amen. Richmond, Richmond, mtu apepee Richmond. Ni wa milele. Haleluya. Asante. Mungu atubariki.
may God bless you.
Ndio naona ni Mungu wa shujaa kabisa. Ndio, Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Na tunaendelea na programu yetu ya leo.
We will continue with our program.
Ndio tuna sifa na maabudu.
We have praise and worship.
Tusimame, tusimame. Nitakushukuru kwa moyo wangu wote, nitakuimbia e Mungu wa neema. Nitakushukuru kwa moyo wangu wote, nitakuimbia e Mungu wa neema.
Ni Mungu wetu, ni Mungu
Hallelujah.
Wewe ni Mungu unayeweza. Imba wewe.
Ni Mungu wetu,
Haleluya.
ni Mungu
Wewe
Asante Yesu.
ni Mungu unayeweza. Imba wewe.
Ni Mungu wetu, ni Mungu
Unaweza kila kitu ndani ya maisha yetu Bwana.
Unaweza kila kitu Bwana. Hakuna aliye kama ni wewe.
Unaweza Bwana, kila kitu Yesu, maana wewe ni mweza yote. Hujawahi shindwa na kitu chochote Bwana.
Kwa kuweza,
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Mungu mwenye nguvu na mwenye uwezo wote, Mungu mwenye mamlaka yote, usiyeshindwa na jambo lolote, taifa ni mbele zako tunaposikia leo, tunaliitia jina lako Bwana, tunakuinua mahali pa juu sana pa Mungu usiyeshindwa na jambo lolote, Mungu usiyeshindwa na jambo lolote, sifa ni zako Bwana, utukufu ni wako.
Twakuhitaji wewe Bwana, unatenda mambo makuu ya ajabu hakuna mwingine zaidi ya wewe. Pokea sifa na heshima, pokea utukufu Bwana wa Israeli, Bwana, pokea Bwana. Oh, shukrani
Omba, omba Mungu usinyamaze kimya, omba Mungu usinyamaze kimya, omba Mungu usinyamaze kimya.
kwa sherehe ya
Haribu kila kazi zote za ukoo, haribu kazi zote za uadui juu ya maisha yako, juu ya maisha yako.
iliyopita kwetu Bwana, mikono kwako Bwana Jehova Mungu wetu, oh,
Kuna wale wamesema hautamaliza mwaka, kuna wale wamesema hautamaliza mwaka.
Baba, tawala maisha yetu, tawala maisha yetu Bwana, yamiliki mioyo yetu ukayaongoze mikono yetu yote Bwana, twakuhitaji twakuhitaji
Haijakukataa, haijakukataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haijakuvunja ila mitego wameitega mbele zako, eti hautavuka mwaka huu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, usikatuhitaji kupitia usimame utuinue ambaye inahitaji ambaye inafungua ambaye inaponya maisha Bwana,
Hajakuvunja kila mitego yote wamewekea watoto wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
twakuita Bwana, asante Mtakatifu, onekana ndani ya maisha ya onekana ndani ya maisha
Usinyamaze kimya, simama ukapambane, simama ukashindane na wale wanaoshindana nao, simama ukapigane na wale wanaopigana na maisha yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mwimbaji anaimba anasema, waalikwa ni wengi, lakini watendangazi wachache. Hawa uliowachagua Bwana, wacha wainue sasa Baba, waweke mkono wako juu Bwana, utuinue Bwana, utuinue Baba, utuinue, twakuhitaji Bwana Baba, tunakuhitaji wewe mtakatifu, baraka zetu, huduma zetu, vipawa ulivyotupatia Bwana, ukaviinue pendo lako Mfalme.
Wale kote wamejikusanya, wamefanya vikao juu yako, wamefanya shauri juu yako. Simama pambana, simama ukapambane kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wale kote wamefanya shauri ya kukusukumia magonjwa, wale kote wanapanga masilaha kwa ajili ya maisha yako.
Bwana, inua kila kipawa, inua kila karama, kila huduma Bwana, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Simama uombe, simama ukatae kwa jina la Yesu. Wale kote wamepanga hewa za vifo, wako wanakusukumia.
Baba, tuone yako Baba, ututende tena upya, tukuone ndani ya maisha yetu Bwana, ukiwa rafiki mwema Bwana, kama ulivyokuwa rafiki wa uwe rafiki wetu Mungu Bwana, ukiwa rafiki mwema kama alivyotembea na Abrahamu, tembea Bwana, ukiwa rafiki mwema Baba, kama ulivyokuwa na na Abrahamu, pamoja
Wengine wameona katika ndoto, kuna wengine wameshapata ndoto, haijakukataa, haijakukataa, haijakushindana na wachawi, haijakushindana na waroho, haijakushindana na kuzimu. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kataa roho za masilaha, kataa roho za vifo, kataa roho za mauti juu ya watoto wako, juu ya maisha yako, juu ya wazazi wako, juu ya ndugu zako, juu ya familia yako.
oh, Baba, unaonekana maisha yetu Baba, unaona moyo Daudi, moyo ya kupendeza Bwana, hata ndani yetu ukapendeza, mioyo yetu ikupendeza kama ilivyokupendeza Daudi Bwana.
Kataa, kataa, kataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, sisi Bwana utukumbuke, tukuone ndani ya maisha yetu, tuone Bwana uwepo wako ukitembea pamoja uwepo wako Bwana, uwepo wako Bwana, oh, ukikaa pamoja na sisi twakuhitaji yetu,
Kataa roho za magonjwa, kataa roho za magonjwa, kataa roho za magonjwa, kataa roho za magonjwa juu ya maisha yako, juu ya maisha ya watoto wako, juu ya maisha ya familia yako, juu ya maisha ya wazazi wako.
twakuhitaji Bwana. Haleluya.
Kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu.
Asante Asante Yesu, asante Yesu.
Tunaifuta hii kalenda ya kuzimu, tunaifuta hii kalenda ya wachawi ambao walikuwa wamekwisha kuifanya.
Oh, Baba, mioyo yetu tunakuinulia wewe, tunakuinulia mioyo yetu mchana wa leo Bwana.
Wakisema hatutavuka mwaka huu, wakisema hatutavuka mwaka huu, tunaifuta kwa jina la Yesu, tunaifuta kwa jina la Yesu, tunaifuta kwa jina la Yesu.
Baba, achilia furaha yako ya mbingu ionekane tena kwetu mchana wa leo. Furaha yako ya mbingu inuliwe kwa kila mmoja faraja ya mbingu ionekane kwa kila mmoja kwa jina la Yesu.
Magonjwa ambao walikuwa wameandaa kuwasukumia walio wengi kutoka kuzimu, kutoka ndani ya ulimwengu wa wachawi, tunaikataa, tunaikataa, tunairudisha huko kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Watoto wako wakuone e Haleluya. Asante Baba, ushindie Bwana kwa Mungu na mioyo, amani ya Yesu
Wali wa maji kakatona, wali wa maji kakukaba, hadi kakufunua, hadi kakufunua.
tushie tuepushe dhambi, tuepushe magonjwa, tuepushe Bwana kwa kuzima Bwana, kwa kusihi Bwana, ukaifunike baraka zote Bwana, ukaifunike
Kulilikoligo, kulilikoligo, kulikuwa ni ndani ya kuzimu, Asante Yesu.
Mulinya la Yesu, mulinya la Yesu, mulinya la Yesu.
Haleluya.
Usingalichoka kuomba, usingalichoka kuomba.
Asante Bwana. Asante Mtakatifu.
Haribu kila kazi zote za ule adui, haribu kila kazi zote za wachawi, haribu kila kazi zote za waroho, kila busara zote wako
Haleluya. Ee Bwana, twakuita Bwana, twakuita, twakuita. Bwana wa uweza ni wewe Jehova, Bwana wa uweza ni wewe, Bwana wa uweza ni wewe. Achilia moto wako Bwana ukishuka, moto wa mbingu ukitembea mahali hapa, achilia uweza wako ukitembea mahali hapa Bwana, kama vile ulivyoshuka wakati wa Eliya Baba, uliteketeza machozi Bwana makusudi zote hizi, moto wa mbingu mahali hapa, teketeza Bwana zote mbio za mwovu ikateketee kwa jina la Yesu.
kutolewa kafara mwisho ya hii mwaka tunazinunua hizi roho, tunazinunua hizi nafsi kutoka kuzimu, wale waliokuwa wametekwa, wale waliokuwa wametekwa, wale ambao nafsi zao zimeshikwa, wale ambao nafsi zao zimeshikwa, wale ambao wameandaliwa kutolewa kafara kupitia madhabahu, tunavunja, tunavunja, tunaangamiza, tunateketeza.
Kila makusudi ya Ibilisi ikashindwa kwa jina la Yesu. Kila mitego ya adui Bwana tunaidegua kwa jina la Yesu, tukiachilia moto wa mbingu, tukiachilia uwezo wa mbingu ukitembee mahali pote na kufanya kazi kwa jina la Yesu.
Washa moto, alika moto, alika moto, alika moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Presence ya Bwana ikitawala mahali hapa na kutamalaki mahali hapa katika jina la Yesu.
Kila laana zote wametangaza juu ya maisha yako, kila laana zote wametangaza juu ya watoto wako, kila laana zote wametangaza juu ya ndoa yako, kila laana zote wametangaza juu ya masomo yako, kila laana zote wametangaza juu ya baraka zako, kila laana zote wametangaza juu ya afya yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunazitangua, tunazitangua kwa jina la Yesu.
Uwepo wako Bwana utukiwa Bwana, tukaribie sasa Bwana. Baba, utuguse kwa uwepo wako Mungu, gusa kila moyo mahali hapa kwa uwepo wako, gusa kila nafsi iliyo mahali hapa kwa uwepo wako Bwana. Baba, fanya kazi na kila nafsi iliyo mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Twakuita Mfalme, uonekane Bwana wetu, utukaribie Baba. Baba, tunaendelea kukuita wewe Bwana, uonekane, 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 shuka mahali hapa, uwepo wako Bwana.
Kila mipango yote wako yapanga juu ya maisha yako, kila mipango yote wako yapanga juu ya ndoa yako, kila mipango yote wako napanga juu ya afya yako, kila mipango yote wako napanga juu ya familia yako, kila mipango yote wako napanga juu ya mke wako, kila mipango yote wako napanga juu ya mume wako, kila mipango yote wako napanga juu ya nyumba yetu, tunapangua, tunapangua kwa jina la Yesu.
Oh, Bwana, uwe nguzo kwetu ndani ya maisha yetu Baba, uwe nguzo kwa kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tembea na kila mmoja Bwana, kama ulivyotembea na uwe mwingi ndani ya maisha ya kila mmoja, kwa kusudi Bwana wetu, utuonekanie, tupe nguvu za kushinda siku zote za maisha yetu, tupatie kushinda Bwana kila majaribu, kila kusudi iliyo kwenye mapenzi yako Bwana, tupatie kuimarika katika jina la Yesu Kristo.
Maana imeandikwa na katika Zaburi 34 ya kwamba wataipanga mipango, na mimi Mungu nitaipangua. Pangua, pangua, pangua kwa jina la Yesu.
Bwana anaimba anasema nitasimama kwenye mnara.
Pangua, pangua kwa jina la Yesu.
Baba, tupatie tena kusimama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ili tulifikie kusudi lako, ili tulione kusudi lako ndani ya maisha yetu Bwana, kwa kuhitaji Mfalme.
Pangua kwa jina la Yesu. Pangua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mipaka waliwekaka ndani ya maisha yako, wakasema hamutafika hapa, kwa jina la Yesu.
Baba, tusimamishe Bwana, tusimamishe Bwana, tusimamishe Mungu, tusimamishe kwa kuhitaji wewe Bwana, utushike kwenye mkono Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Mipaka hiyo tunaivuka, mipaka hiyo tunaivuka, mipaka hiyo tunaivuka kwa jina la Yesu. Unaweza fika kwenye hufika, utafika kwenye wazazi wako hufika, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haleluya. Baba onekana Bwana, iunguruma Baba, tena Bwana, tena Bwana, tena Bwana, tena, kwa jina la Yesu, twahitaji uwepo wako Bwana, twahitaji neema iliyo nyingi kwa watoto wako kwa jina la Yesu.
Pokea pokea kuinuliwa, pokea kuinuliwa, pokea kufufuliwa ndani ya maisha yako, ndani ya afya yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haleluya. Asante Bwana, asante Baba, asante Mfalme, asante Mungu. Oh, haleluya. Baba twasema asante Bwana, twasema asante Bwana, twasema asante Baba, twasema asante Bwana, twasema asante, twasema asante.
Pokea kufufuliwa kwa watoto wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea tena furaha ya moyo wako, kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Furaha ilikuwa imepotea, furaha ilikuwa imepotea, matumaini yalikuwa yamepotea.
Asante Bwana, haleluya. Asante Bwana, asante asante Mfalme.
Pokea, pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nyumba yako Bwana iwe kwetu. Pokea kusema asante Bwana.
Pokea tena nguvu mpya, pokea tena uwezo mpya kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Haleluya, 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 haleluya. Baba, imarisha, imarisha vyombo vyako, imarisha watumishi wako, imarisha taifa lako, ee Bwana. Haleluya, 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 haleluya.
Machozi ambayo umeyalia, asante Bwana, maana unayapangusa sasa kwa jina la Yesu. Maana unayapangusa sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haleluya, haleluya. Uinuliwe Bwana, utukuzwe Bwana, uinuliwe Jehova.
Umeniambia katika Zaburi ya kwamba maneno ya vinywa vyao utayafanya kuwa bure.
Ha, uko Mungu mzuri, uko Mungu mwema, uko Mungu mzuri.
Ni mengi wamezungumza juu ya watoto wako kwa jina la Yesu.
Haleluya. Unayetukuka, unayetukuka.
Laana zenye zilitokea kama maneno, laana zenye zilitokeaka Maneno tunavunja kwa jina la Yesu.
Asante, Asante
Magonjwa yalitokea kama maneno tunavunja kwa jina la Yesu.
kwa jina la
Umaskini ambao ilitokea kama maneno tunaivunja katika jina la Yesu.
unaweza Baba, muda wa kufungua watoto wako Yesu walio chini ya laana Bwana Baba, wafunguliwe katika laana yao Bwana.
Tunaivunja katika jina la Yesu. Tunaivunja katika jina la Yesu. Tunaivunja katika jina la Yesu.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Tunaivunja katika jina la Yesu. Umaskini ambao ulitokea kama mikataba tunaivunja katika jina la Yesu.
Haleluya. Walioonewa Bwana wawe huru kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Tunaivunja katika jina la Yesu. Magonjwa yenye yalisimama kumikataa tunaivunja katika jina la Yesu.
Haleluya, haleluya.
Tunaivunja katika jina la Yesu.
Ndiyo, ndiyo Bwana,
Hizi kafara ambazo zilitolewa tunaziharibu katika jina la Yesu.
ndiyo Baba.
Tunaziharibu katika jina la Yesu. Tunaziharibu katika jina la Yesu. Kila afya zote ambazo ziliharibikaka zikiwa zimesimama kwenye msingi wa madhabahu, tunayavunja katika jina la Yesu.
Haleluya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Tunayavunja katika jina la Yesu. Tunayavunja katika jina la Yesu.
jina la Yesu tuteketee kwa jina la Yesu, iondoke mbali na watoto wa Mungu, mbali na watoto wako Bwana, kwa jina la Yesu.
Kila majina yote ambayo yaliambatanaka na kuabudu sanamu, majina yote ambayo yaliambatanaka na kuabudu mizimu, majina yote ambayo yaliambatanaka na kutoa kafara huko haukukuwaka, mahali haukukuwaka, hii majina tunabadilisha, hii majina tunabadilisha, tunatenga na hizi kafara, tunaitenga na hii madhabahu, tunaitenga na hii madhabahu ya mikataba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haleluya. Oh Bwana, tunavinenezea mbali kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Huru kwa damu ya Yesu vifunguliwe mbali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu vipotee mbali. Haleluya, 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 haleluya.
Wenye wamesumbuka juu ya jina, wenye wamesumbuka juu ya jina, wenye wamelia juu ya jina, wenye wameomboleza juu ya jina, kwa jina la Yesu tunaitenga mbali na hii mikataba, tunaitenga mbali na hizi kafara, tunaitenga mbali na hii madhabahu, tunaitenga mbali na hii maagano kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Oh Baba,
Hizi ajali ambazo zilikuwa zimepangwa, kuna wale tayari wameziona katika ndoto, vifo ambavyo vilikuwa vimepangwa, kuna wale tayari wameonyeshwa katika ndoto. Kwa jina la Yesu tunavirudisha huko huko, tunarudisha huko, tunarudisha, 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 tunarudisha mahali vilitoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hizi ngome za kichawi, hizi ngome za kichawi tunavunja kwa jina la Yesu. Walichawikia nyumba yako usiku, hali wala hukuna jua, lakini walikuwa wakichawikia nyumba yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mipango yote walioipanga, maneno yote waliosema juu yako, yote tunayaharibu, yote tunavunja, yote tunateketeza kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo.
haleluya.
Kila asubuhi unapoamka, unaamuka hauna nguvu, unaamuka hauna nguvu, unaamuka hauna nguvu, unaamuka hauna nguvu, unaamuka hauna nguvu.
Kwa jina la Yesu. Haleluya.
Hizi roho chafu, hizi kazi zenye wako na kufanyisha ndani ya ndoto, hizi kazi zenye wako na kufanyisha ndani ya ndoto, nafsi yako tunaitenganisha, nafsi yako tunaitenganisha na hizi roho za kichawi, na hizi roho za kichawi, na hizi roho za kichawi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Vishindwe kwa jina la Yesu. Tunaomba detachement zote Bwana. Haleluya. Haleluya. Detachement zote na ulimwengu wa giza kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Bwana, udétache hizi force. Oh, kwa jina la Yesu.
Chakula kuna kulishwa ndani ya ndoto, chakula kuna kulishwa ndani ya ndoto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haleluya. Oh Baba, viondoke mbali na watoto wako Mungu, viondoke mbali nasi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunainéantir, tunainéantir, tunairendre nul sans effet au nom puissant de Jésus-Christ.
Haleluya. Kwa jina la Yesu. Haleluya.
Maana imeandikwa, hakuna mbegu itakayopandwa ndani mwetu isipopandwa na Bwana, ambayo haitaongolewa na kutupwa nje. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunaharibu hizi kazi zao.
Au nom de Jésus. Au nom de Jésus.
Asante Bwana, maana unatenda, maana unajitukuza, maana unafungua taifa lako, unalifungua Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Imeandikwa ya kwamba kumekuwa kulia Katika usiku, lakini kunakuwa kucheka katika mapambazuko. Uwachekeshe sasa Bwana, uwachekeshe sasa Bwana, watoke na ushuhuda, watoke na ushuhuda, watoke wamefunguliwa, wafunguliwe toka ndoto chafu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, maana umetenda. Asante Bwana, maana umejitukuza. Asante Bwana, maana umefungua. Asante Bwana, maana umeponya. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sifa ni zako Mungu, utukufu ni wako, kwa maana ni wewe pekee unayestahili sifa na heshima zote, kama vile ulivyotawala hata mwanzo na mpaka sasa hivi Bwana unatawala, tawala hata mwisho wa ibada yetu. Ni kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tuwasamehavyo wanaotukosea, na usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Amen, amen, amen.
Ndio, Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Ndio, tunafika kwa muda mzuri tena.
We have reached another good time.
Ndio, huyu muda ulikuwa muda mzuri sana.
This chapter was a good chapter.
Najua muda tunao ni muda mkali sana tena mzito.
I know the time we're in is really hard.
Tunajua hali zinazopitika katika majumba yetu, kuna mapepo yanazagaa popote.
We know everything that happens in our house, demons running around.
Kwa hiyo tuendelee kuomba kwa nguvu sana, tusichoke na kuomba.
So we have to pray really hard. We should not get tired of praying.
Muda huu muda tunafikia ni muda mkali sana.
We're in a bad time.
Watu wengi wameshafungwa
A lot of people have been,
na wajue kinachowafunga ni kitu gani.
and they don't know what's tying them.
Mapepo yanazagaa popote kabisa na kufunga watu na kuwaweka pabaya kabisa.
A lot of demons are going around everywhere and hold people and putting them in bad places.
Na kwa hiyo inatakiwa tuendelee na maombi makali sana bila kuchoka.
So we have to pray really hard.
Kazi ya Bwana tuifanye kwa moyo, bila kusukuma wala kubembelezwa jamani, bila kusukuma wala kubembelezwa jamani, kazi ye. Kazi ya Bwana tuifanye kwa moyo, kazi ya Bwana tuifanye kwa moyo, bila
Bila kusukuma wala kubembelezwa jamani, bila kusukuma wala kubembelezwa jamani.
Bwana sifiwe. Tunaimba katika kitabu cha Wokovu namba 75.
75.
Wangu hapa ni huko juu mbinguni, ninatamani nami kukaa siku zote pamoja naye Baba katika utukufu. Kwangu mbinguni, kwangu mbinguni, kwangu uzuri wa mbinguni wapita yote huko. Mwokozi yuko huko, rafiki yangu mwema aliyenikomboa na kuchukua dhambi na
Tutamsifu Hosana milele kweli kwa furaha. Hosana milele kweli. Tutamsifu Hosana milele kweli kwa furaha. Hosana milele kweli kwa furaha. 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 Ahadi za Mungu wetu zinasimama imara na zinatimia kwa wakati wake. Ahadi za Mungu wetu zinasimama imara na zinatimia kwa wakati wake. Ahadi za Mungu wetu zinasimama imara na ukiamini hakika utaziona. Ahadi za Mungu wetu zinasimama imara na ukiamini hakika utaziona.
Barikiwa sana kwa nyimbo hizo nzuri.